Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online na kutembea mkutano kama zote mtandao mitandao ya kijamii. Mange Kimambi ameweza kuchukizwa kwelikweli na kitendo cha Konde Boy kuonekana akionekana kumtaja mwanadada Hamisa Mobetto, japokuwa si moja kwa moja, lakini kwa maneno ambayo ameimba kwenye wimbo wake, anasema kwamba baby make me your side nigga, nifanye kuwa mchepuko wako, nifanye kuwa mchepuko wako basi. Yeye anasema kwamba amekosea sana, amekosea kwelikweli kwa sababu Hamisa yupo na mpenzi wake. Hamisa sasa hivi yuko na mpenzi wake, na Mange amesema kwamba kipindi chote kile ambacho Hamisa alikuwa single, wewe ulikuwa wapi? Baada ya kumuona yuko na mpenzi wake Kevin, mnataka kujileta na kumharibia maisha yake. Mange Kimambi amemuonya vikali mno mwamba hapa Konde Boy, na akiandika makala ndefu kwelikweli, akamwambia kwamba hata kama ungeleta range 10, range 100, lakini kumpata Hamisa ni kipengele. Na kwamba hawezi kufanya your side nigga hata siku moja. Wewe kaa kwa kutulia kabisa. Mwanadada Mange Kimambi aliposti hiyo picha ya Konde Boy, na akaja akasema kwamba Harmonize nakupenda, ila mambo ya kumfukuzia Hamisa ndo staki. Hamisa huwezi kumpata hata ulete renji Hamisa namba 1 mpaka Hamisa namba 10, haumpati tu. Side nigga ndo uwe wewe na huo mdomo wako. Siku mbili tu utahakikisha watu wanajua unatoka na Hamisa Mobetto. Kama ulivyohakikisha tumejua unamla Esma, na huku unajua kabisa utamharibia kwa kaka yake. Sasa Esma katengwa na kaka yake kaomba msamaha mpaka kachoka. Ukahakikisha tumejua na studio aliingia eti ndo uwe side nigga wa Hamisa na ukae kimya. You will sing like a bird, utaimba kama ndege. Kwanza ule BFF wenu ulikuwa unaniboa, bora hata kakwani fall bwana. Kaamua kuunfollow bwana, akacheze unapochezaga. Hamisa ni level ingine sasa hivi, ni level ingine kabisa. Rudi kule kule kwa mtu na mama yake, wale ndo size yako. Huku kwa Hamisa hapana. Tena nisije kukusikia tena unamfukuzia Hamisa, utaniuzi mno. Halafu una adabu, mtu yuko kwenye mahusiano yake unamfukuzia publicly for what? Kama sio kutafuta kiki za kijinga. Yaani hata ungekuwa mwanaume wa mwisho duniani, Hamisa hawezi kutoka na wewe. Please, wewe unaangalia na mademu ya kufukuzia. Yaani mjue siku zile Harmonize alivyoanza kumposti Hamisa kama BFF wake, aisee nilichanganyikiwa, ikanibidi nitume watu waulize kwa Hamisa what's going on and if she can stop that shit. Ilikuwa inamharibia Hamisa kwa kweli. BFF where? BFF how? BFF which? Kwa hiyo huyu Mange Kimambi anakwambia yeye aliboreka sana baada ya kuona Konde Boy akianza kumuita mwanadada huyu mara ni BFF wake, mara si imekuwaje imeenda. Kwa anakuambia kwamba kikweli tokeo siku akaona kabisa ni upuzi ambao unaendelea kati ya Hamisa pamoja na Harmonize. Sasa Harmonize ameamua kuingia di studio kabisa kuimba wimbo kwa ajili ya Hamisa Mobetto, kumaanisha kwamba anampenda na wala sio utani. Lakini Mange anamuonya, anakuambia nenda kule kule kacheza ambako unakochezaga, kwa sababu kina Esma ulibidi uvujishe siri kwamba alikuwa anakuja mpaka studio na ulikuwa mshamzagamua, mpaka mwisho siku ikafikia hatua mwanadada Esma akawa ametengwa na familia nzima kwa sababu yako. Mpaka leo hii Diamond hamuelewi Esma kwa sababu yako, ulitoa siri ya kwamba umeshatembea naye. Wasema kwa kweli mimi Harmonize nampenda sana, ila kwenye issue ya Hamisa ananikela. Umkome Hamisa wewe nchumali, kaa mbali sana. Wasikamba si wengine tunampenda hilo songi, haya matatizo yake ya atajua nayo mwenyewe, acheko kitu Harmonize nigga come out. Wasikamba huyu saizi sijui hata kama anajua anachotaka kuhili. Kwanza hata huyo Hamisa nahisi hampendi kivile, nafikiri ana kiu na drama za kuonyesha yupo hapa pale hivi, yuko hapa na pale hivi na vile mwanamke wa standard. Sasa kaona Hamisa ndo anaweza kufanya drama vizuri, mwenye hajipendi ndo anajua Atajua kupenda mwingine. Wasikwamba jamani, Hamisa ni level za kina Chris Brown, Kanye West na wengine, sio wewe. Na ukinama nchale, ukinuka nchale. Watu wa Mtwara jamani, mchukueni mtu wenu, hatumtaki. Yani anaingia kwenye level zingine ambazo hakuwahi hata kufikiria atakuja kukanyaga. Hamisa sio level yako Konde Boy, tukwambie tu kweli. Hamisa is not your type. Using'ang'anize kumpata Hamisa Mobetto, sio wa hadhi yako hata siku moja. Kwa hiyo wanamkatisha tamaa mwamba, aachane kabisa na hizo habari za kuwa na Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa sio level yake na akiendelea yatamkuta mambo. Wasema yani Hamisa ange agongwe na huyu kijana, yani agongwe atoke na huyu mwanaume kiazi mbatata. Kwanza ukoo umejaa, anavyovihonga vyote tunavyo, yani hawezi hata kwa kuroga Mtwara nzima, na ukome na kutembea kwake kama ana majipu uchungu, aache ujinga. Yani sisi ukitaka tukuchukie basi umguse mwanadada Hamisa Mobetto. Wasio kama kabisa yani. Yani kwa kweli kula nini nimecheka akifala, mbona mchale eti akilala nchale akinuka nchale. Masema huu upendo wanaopata Hamisa na Abi kutoka kwa dada wa taifa ni upendo wa agape kabisa. Aache kuvuta bangi kwanza, atafute mademu wenye shobo na wanaume, sio Hamisa. Kwa kweli mimi hapo nasemaje, Hamisa akimjibu huyu kwanza atakuwa amenikera sana. Kwamba hata mimi nilikuwa siupendi kabisa, siupendi kabisa. Yani kwanza huyu Harmonize ana mambo ya kishamba, kutangaza tangaza kila kitu. In short, Harmonize ni mbea, tena ni mbea kweli kweli. Yani yeye akili zake ni za kitoto. Wasikwamba Jese Mange Kimambi umeongea ukweli. So dada Mange unatupatia story ya Hamisa na Harmonize, au Harmonize na Esma, au Esma kutengwa na Diamond, au level za Harmonize ni za Kajala, au Harmonize anatongoza tongoza hovyo, au Harmonize ni muhonga range, au Harmonize hawezi kukaa na siri, au vyote kwa pamoja. Ila Harmonize naye kazidi jamani. Nimemsikia yule Agi wa Marekani ale mtu anamlalamikia Harmonize sahizi, Harmonize sahizi Mange juzi tu alikuwa na yule Yolo wa Rwanda akampa range. Kajala na mwanaye wanalalamika, yani haeleweki. Kajala 1 and 2, mambo si yamekuwaje? Tumweke kwenye maombi Harmonize bila kujali dini yetu ni nini, ila huyu mwamba ni wa kuombewa haswa.